Bunge linaanza kazi yake tena next week. Nyinyi mkienda kule mjaribu kurekebisha ile mnaweza kurekebisha, lakini mkatae kabisa. Nilisikia story moja ya ajabu hapa. Chief Justice Martha Koome alipatia watu wa Kenya serikali, sisi tulikuwa tumepinga, akatoa uamuzi, hatukukubaliana nao, lakini tukaajibika. Sasa siingiliwe tena. Chief Justice Martha Koome ni mtoto wa Meru, ni kweli si kweli? Wengine wanasema ni kama kuna wanataka kufanya mswada watoe Martha Koome. Tutaandamana mpaka Maua, mpaka Sekuru, mpaka Meru, Mutindwa, hiyo yote Kakoromoni. Hatutakubali mambo hayo. Kwa hivyo hiyo tunasema hiyo story ikome, because you cannot do that. Huku anakusaidia unakuwa what you want to be. The next thing wanataka kuteka nyara idara ya mahakama. That is the last bastion of our freedom. Already parliament mmetekwa nyara, lakini wale timu Azimio ambao mmesalia, kaeni strong, mpinge kabisa mswada huu ambao unaletwa ati housing bill. Nimelala Embu, nimeamka Embu, nikaonyesha housing inaitwa affordable housing, nyumba moja pale 4 point something million. Private sector already are building in huko pande Athi River kwingine at 2.9 million, na watu wanaajiriwa kazi kwa wingi. Serikali haiwezi kuwa inajihusisha kwa mambo ya private business, it cannot work.